Mama yao.
Moving on, fear has gripped Bunjosi village in Webuye West constituency, Bungoma County, after more than 20 residents were hospitalized at Webuye County Referral Hospital and Bokoli Hospital following suspected milk poisoning. According to Moses Wafula, a member of one of the affected families, the milk in question came from a cow that had been treated 3 days earlier. His brother-in-law milked the animal and distributed the milk to 5 households, all of which later reported severe diarrhea and vomiting. Family members are now calling on the government to conduct comprehensive lab tests to determine the cause of the illness and prevent future incidents.
Ng'ombe ilizaa, baadaye ikagonjeka, wakaleta daktari wakaitibu. Walipomaliza kutibu na shemeji yangu hakukawia, siku hiyo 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 na akakamua maziwa yake akaweka kwa mtungi 5 liter ili ikandamane na waitumie.
Ni uchungu sana kuona kwamba watu wote kwa boma, jamii yote, maziwa yameleta shida. Tunaomba hayo maziwa yenye imesalia waipime, tujue ni nini chenye kilisababisha huu ugonjwa.
Tumbo ikaanza kunisokota kitu saa 1 asubuhi. Pia watoto wangu pia tuko tunaugua ugonjwa tu huo huo tu mmoja tu, kuendesha na kutapika. Nikaamuka nikaenda sasa mwenye maziwa, mwenye alitupea maziwa, tukakuta wote wako tu chini na familia yake tu yote, tunakuwa tu wote ugonjwa wao na yangu na watoto wangu imefanana.
Well, we hope those families get much needed medical assistance. Let's take a look at